Kusianze kuwa na dhana dhana za kuhisi unapokuwa umekosea ukaadhibiwa umeonewa, kwa sababu mahakama haiangalii chama, na ndio maana wapo wana CCM wameshafungwa. Tena hao jamaa unasema wamepewa nini ile kulipa fine. Kuna wana CCM waandamizi hapa, mnasahau sio? Mawaziri Mramba alipewa option ya kulipa fidia atoke. Samenda jela mpaka baadaye akaja kumalizia kufagia na kufanya nini. Wale ni Chadema nao na mzee Yona, si ndio? Lakini pia mwende, mimi nafikiri hiki chama tukisamee tu, sababu bahati mbaya mimi sio mwanasiasa sana, labda tuwasamee pia, maana mitazamo mingine ni mihemko tu, kwa sababu swala kwamba umetenda kosa afu uangalie una kadi gani, hapana. Kwa hiyo wako watu wamefungwa nchi hii, makada waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na hawakuwahi kupewa option ya fine. Wewe umepewa mpaka option ya fine na umechangiwa. Tena umechangiwa na watu unaosema vyuma vyao vimekaza, wamekuchangia kukuonyesha vyuma vyao. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna siasa tu hapo katika hilo, lakini tuseme serikali inatimiza wajibu wake. Yeyote anayefanya kosa la jinai atachukuliwa hatua. Sisi kazi yetu ni kwamba ukitenda kosa, tukiamini umetenda kosa, tunakusanya ushahidi husika, tunapeleka mahakamani. Na ziko kesi, Mbowe hajashinda kesi kule kwake Hai, alimpiga sijui alidaiwa kumjeruhi msimamizi wa uchaguzi, hajashinda kesi. Alishinda kesi, sio Chadema yeye. Mbowe sio Chadema yeye. Maana ashai kushinda kesi. Lema ashashinda kesi ya ubunge, sio Chadema. Mheshimiwa Lissu kuna wakati alikatiwa rufaa ubunge wake akashinda kesi. Kwa hiyo Mbowe, Lissu, Lema leo sio Chadema. Ni wale wajuzi tu waliopewa option. Kwa hiyo kuna vitu kwanza niwaombe waandishi mfanye analytics pia. Yaani mtu anapotoa tuhuma tu za jumla jumla kwenye mambo ya haki na sheria. Sasa labda niwasaidie kwa sababu haya mambo ni utaalamu pia. Siri kubwa mbili zilizowafunga hao viongozi wa Chadema wanaokuambia wameonewa ni mbili. Kwenye science ya makosa ya jinai tunaita criminology and penology. Kwenye science ya makosa ya jinai na kuelekea kutoa adhabu, siri mbili tu zimewafunga na wamepewa hizo adhabu. Kanuni ya kwanza inaitwa mens rea. Utaangaliwa wewe mwenyewe ulikuwa na nia ovu kwenye kutenda kosa. Sasa kama ulikuwa na nia ovu, unataka Chadema ndio iwe kinga au CCM iwe kinga, au kwa sababu wewe ni ACT mens rea imetimia pale. Mens rea is a Latin word kwenye criminology inayoonyesha ukionekana, ukithibitika kwa mifumo ya mahakama, sio serikali, kwamba umetenda kosa kwa nia ovu. Mens rea ikiwepo ndio siri ya kwanza wewe kufungwa. Lakini mahakama inakwenda kuangalia kitu cha pili kinaitwa actus reus. Ulitenda kosa? Nia ovu ilikuwepo au haikuwepo? Lakini mbele hata kama ipo nia ovu, inawezekana ulikuwa na nia afu ukutenda kosa. Sasa kama kuna mtu alionekana kwa mahakama ametenda kosa na ana nia ovu, unarudi mtaani, oh, nimeonewa, mimi nafikiri sio sahihi. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa serikali nikumbushe jamii, ukiwa mwanasheria, ukiwa mhasibu, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Chadema, uwe CCM, ukitenda kosa la jinai, hatua zitachukuliwa. Hatua zitachukuliwa. Hautaangaliwa una kadi au unakwenda msikitini au unakwenda kanisani. Hautaangaliwa wewe Mzigua au Makonde au Mngoni. Haiangaliwi hiyo. Kwa hiyo hawa watu tuwaombee dua tu, nafikiri hawajajielewa. Kwa sababu pia wapo wapinzani wengi hawajapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ina maana serikali ingekuwa inaenda kuzoa tu wapinzani, basi magereza yasingetosha. La mwisho, dhana kwamba wapinzani wanaonewa Tanzania ni dhana dhaifu, na wanaoitoa pia ni watu dhaifu vile vile. Ukifuatilia duniani, kwa sababu tunazungumzia wapinzani, ukifuatilia duniani nchi nyingi tu wapinzani hadi kubwa hizo duniani, wapinzani wanakamatwa na wanashtakiwa wakitenda makosa. Kwa mnaotaka kufanya utafiti kafanyeni. Wakati wa Rais Obama Marekani, ambaye yeye ni Democrats, kuna wabunge nane, wanakaribia nane wabunge kati ya maseneta na wale wa House of Representatives, nane walikamatwa kwa nyakati tofauti wakashtakiwa, na kuna waliofungwa na wengine walilipa faini, ambao wengi ni Republican.
Republican wakati ule ni wapinzani. Walikamatwa kwa sababu ni wapinzani? Sidhani. Walikamatwa kwa sababu ya kanuni mbili nilizozieleza. Inaangaliwa mens rea, una nia ovu kwenye hilo jambo unalohusishwa nalo, lakini cha pili actus reus. Did you commit the offense? Ulitenda kosa?
Nchi yetu ni.